Never allow anybody to discuss your boss with you. Usikubali. Because the minute you allow people to get into conversation to discuss your boss, you have lost it. So, naye ukiwa na bahati kama mimi upate boss mzuri, anakusaidia na kukupatia all the facilities to work. You just work. When William Ruto was deputy president, he had a difficult time. Alinyimwa magari, hakuwa na magari. Petroli alikuwa anaweka mwenyewe. Nyumba yake ilikuwa inanyesha. Chai alikuwa anatoa mfuko. Ndege anakomboa yake. Hakuna waziri anaweza chukua simu yake. And I must say, today here in church, William Ruto, our president, is a man I have not seen because despite all that, alivumilia. And no single day did he ever talk down his boss, despite the challenges. Mimi amenipatia kazi, amenipatia facilities ya kufanya kazi. Mandege amenipatia, magari amenipatia, amenipatia budget. Mawaziri wote wanaripoti kwangu kabla kwenda kwake. So mimi, I have no choice but to succeed by helping him to succeed. And that is what deputies must. Never allow anybody to discuss your boss with you.